Well, I guess we all know kwamba Februari 5 ilikuwa ni siku special sana kwenye upande wa tuzo duniani kwa sababu tuliweza kushuhudia tuzo za Grammy, wasanii walioweza kupata bahati ya kuweza kupata tuzo za Grammy. By the way, kwa mwaka huu wa 2023 ilikuwa ni blessing sana kuwaona watu ambao walikuwa wana ndoto ya kuweza kupokea tuzo wameweza kuzipokea. Lakini kwa upande wa Afrika tulifurahia pia kuweza kumuona Tems Baby kutokea nchini Nigeria kuweza kupata tuzo yake ya kwanza ya Grammy kama mwanamke. Imekuwa ni special sana hii hapa kwa Afrika nzima. Sasa hivi mtu mwenye tuzo ya Grammy ni Tems Baby. Tunajua msanii pale ambapo unapokea tu tuzo basi Instagram lazima ichafuke, especially ni personal page, yani page ambayo wewe mwenyewe unaishikilia kama msanii uliyoishinda hiyo tuzo. Lakini ilikuwa ni tofauti kwa msanii Tems Baby kwa sababu hakuweza kuposti chochote kuhusiana na tuzo. Baada ya kuonyesha tu evening dress ambayo aliivaa kwenye tuzo za Grammy, hakuweza kuposti chochote hata baada ya kushinda, na watu walikuwa wanamsaidia kuposti picha zake kupitia peji zao binafsi, especially kwenye medias, lakini pia wale watu wake wa karibu, lakini yeye hakuweza kabisa kuposti kitu chochote. Lakini finally aliweza kuposti siku ya jana baada ya siku kama tatu kupita tayari, baada ya tuzo za Grammy. Aliposti kupitia Twitter, tena sio Instagram. Aliweza kuposti na kuandika, "What God has done for me I can't even speak. All the glory really belongs to him." Ni kitu Mungu ambacho amekifanya kwake, yeye hawezi hata kuongea, lakini utukufu wote anaurudisha ama umetoka kwake yeye Mwenyezi Mungu ambaye amesaidia kuweza kumfanya Tems Baby leo kumiliki tuzo ya Grammy, kuwa mwanamke wa kwanza kumiliki tuzo ya Grammy Afrika. Hii ni special sana. Sasa ingekuwa wewe na mimi kama ndo msanii, especially mimi, ningeposti sana kupitia page yangu ya Instagram ama Twitter ama sehemu yangu yoyote ya mtandao wa kijamii, ningeposti mapicha nimeshikilia ile tuzo as watu wengi wamefanya. Mtu kama DJ Khaled ameposti, wasanii wakubwa wameposti, lakini imekuwa kama ni special sana kwa Tems, ama amekuwa shocked sana kwa sababu hakuposti, hakushare chochote kuhusiana na hata kuishika tuzo yake ya Grammy, kutuonyesha bwana, hii ndo tuzo yangu. Hakuweza kufanya hivyo, lakini ameweza kuandika maneno ya ustaarabu, ya upole kabisa na kusema kwamba yeye hana cha kuongea zaidi zaidi, anamshukuru Mungu. Lakini usisahau pia Grammy hii ambayo imeenda kwa Tems imetokea kwa Mnyamwezi Future baada ya kumshirikisha na kuweza kuona uwezo wa Tems Baby kupitia sauti yake, kupitia talanta ambayo anayo. Aliweza kumshirikisha kwenye nyimbo yake ambayo ameifanya na Drake, na alimfanya Tems kama mtu ambaye ameimba chorus, na unajua siku zote chorus ndio inabeba muziki. Kwa hiyo chorus ilikuwa ni very wonderful na imemfanya pia Tems aweze kutengeneza jina lake vizuri huko nchini Marekani na baadhi ya nchi ambazo zinafuatilia mziki wa Future na wameweza kumuona. By the way, pia DJ Khaled alifunguka na kusema kwamba anatamani sasa hivi sasa kufanya kazi na Tems baada ya kuweza kumsikia kwenye kazi yake ya Wait For You ambayo ameshirikishwa na Future, lakini pia baadhi ya kazi zake, kwa sababu baada ya ile kazi ya Future watu wengi wakaanza kumfuatilia, who is this girl, wakajua kwamba ni Tems Baby kutokea Nigeria. By the way, thank you for your time. And it's CK, hapa ni Bongo Plus Trending.